Pride.
Mimi naitwa Sofia Gwila Mpinga,
Ni mama wa nani?
mama wa Dhulkarnain,
Na ni marehemu.
ndio marehemu yeye.
Ilikuwaje siku ya tukio?
Yaani siku ya tukio mvua ilikuwa inanyesha hapa, mvua ilipomaliza tu kunyesha, akatoka hapo nje, hapo nani pale pembeni pale hapo ukutani. Baada hapo, baada ya dakika 5 akaniambia mama wa hizi, ndo mimi nanyanyuka hivi, akakimbia akaja akadondoka hapa. Alipodondoka hapa akasema mama amenichoma kisu, mamangu nakufa. Ndo hapo nikawa naangalia amechoma wapi kisu, ndo nikawa nampapasa hivi namwangalia hivi, ndo nikakuta amechoma kisu hapa kwenye moyo. Ndo nikatoka nje nikawa napiga kelele, kijana fulani akawa anatokezea kule anaitwa Rama. Ndo akaja wakaniambia mama nani nini, mama Azizi nini, nikamwambia nani Dhulkarnain amechomwa kisu. Ndo akatoka kule akaja hapa, akaenda akatafuta bajaji, ndo tukaja wakambeba wakampeleka kule barabarani, ndo tukampeleka hospitali.
Labda ni alikuwa peke yake na hicho kisu kilikuwa kina alikiacha kwenye mwili wa marehemu au
Hajaacha, alikuwa amechomoa.
Na alimwambiaje wakati anakwenda?
Sija maana yake alipokuja kaanguka hapa chini, nikawa namuuliza kunijibu kitu, akawa anakoroma tu, ananiambia mamangu nakufa. Mimi hajaniambia kitu chochote.
Na aliyemfanyia hivyo alikuwa ni nani?
Kweli mimi sijamjua aliyomfanyia hivyo.
Na baada ya kuanguka hapa kumpeleka hospitali kilitokea nini?
Tulivyompeleka hospitali ndo nani akapelekwa kule wadini. Sasa kule nani alipokuwa anashughulikiwa pale mapokezi. Ndo hapo akatuambia sijui kuna kifaa gani hamna ya kunini ya kumsafisha kwa ajili ya kutoa damu kwenye moyo. Ndo tukachukua toya wakakimbia kwenda kutafuta, walivyofika tu kabla tu hawajamfanyia shughuli ndo akafariki.
Na mwanao alikuwa ni anajishughulisha na nini na alikuwa na umri gani?
Mtoto wangu alikuwa anasoma chuo Tanga.
Chuo gani na
Utumishi.
Anasomea nini?
Record management.
Alikuwa kike wa kiume?
Wa kiume.
Alikuwa mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa tatu.
Matumaini yako yalikuwaje juu yake kwamba akimaliza chuo labda kama mzazi kwa mtoto?
Kweli sijamwekea malengo yote. Yeye mwenyewe angemaliza chuo angejua anafanya nini. Ndio.
Na alikuwa ni kijana wa namna gani kwa tabia?
Kweli tabia yake ilikuwa ni tofauti kabisa na vijana wengine. Yeye alikuwa akizunguka tu pale uwanjani anarudi anakaa hapo ndani. Wala alikuwa hana tabia ya company ya watu walevi nini, alikuwa hana kabisa.
Sasa jana kuna taarifa za kuuawa kwa mtu anadaiwa kwamba aliwaua watu wengi akisadikiwa pia hata mwanao anahusika na taarifa hizo ulizipata, na kama ulizipata ulichukua hatua gani labda au ulizipokeaje?
Kweli nilipokea kwa, yani nilishukuru sana. Kwa sababu gani? Yeye ameamua kutoa uhai mwenzake, naye bora ametolewa uhai.
Ilikuwa majira gani? Yaani nani alikupa hizo taarifa na ulikuwa katika mazingira yapi?
Ilikuwa kwenye saa 11, saa 11:30 hivi ndo walisema amekamatwa kule Sinoni, sijui watu ndo wakakimbia kwenda kule Sinoni. Kwenye saa 12 ndo watu wengine wakaniambia ameuawa, ndo wakaanza kunirushia picha.
Na kupata shauku ya kutaka kwenda kushuhudia?
Nilitaka kwenda kushuhudia, lakini shemeji yangu alikuwepo hapa mwanajeshi, akaniambia usiende, utakuja kuambiwa hapa hapa.
Mwisho kabisa, una lipi la kuambia serikali yaliyotokea?
Kweli. Nilikuwa naomba tu angalia wahalifu wanaitwa roho za watu. Ndio.
Mimi ni mzee mkongwe hapa mtaani, niko hapa kuanzia mwaka 90 na ndo niliingia hapa wakati ni pori enzi hizo. Na kutokana na hili tukio ni kwamba sisi tunavyofahamu hapa tuko kwenye nyumba ya huyu marehemu, na eneo tuliosimama ni sehemu ambapo kijana alikuwa na ametoka ndani kwa ajili ya kuangalia mambo yake ya simu. Na mnavyoona hiki kibarabara ndio kibarabara kinapitia kwenye ile daraja. Kwa hivyo huyu bwana anaitwa Dangote ndio alikuwa amekuja moja kwa moja katika mawindo yake, mnavyojua tena. Hasa alivyomkuta huyu kijana hapa, nilivyosikia mimi mwanzoni kwamba alianza kunyang'anya simu, kumnyang'anya simu, ikashindikana, ndio akampiga kisu. Na huu uwanja mnaoona hapa ndio tulifanyia Tanga.
Kwa hivyo ndio tunachojua ndio hivyo, lakini ni kwamba huyu kijana kwa kweli kila mtu amekuwa na ukweni mtaa mzima. Hata mimi mwenyewe kutoka kwenda kanisani naweza nikaenda. Maana kuna tuma mtoto mdogo hata dukani anakuambia namuogopa Dangote. Hata wanawake walikuwa watoki ndani. Na hii kwa kweli namshukuru kwa sababu baada ya ofisi kutoa picha zake mbalimbali imeonekana Dangote ni upi. Maanake mtu akiona mtu amesimama na mtu tu wanazungumza anasema tumemuona Dangote sehemu fulani. Kwa hivyo hii ilikuwa inaleta kero mpaka watu wanakuja, maskari wanakuja kuzunguka, kumbe sio Dangote. Lakini baada ya kupata hizi picha kila mtu akawa na uso kuona kwamba Dangote ndio huyu. Kwa hivyo watu wakawa wanapita, lakini kwa kujiamini kuangalia sura. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hicho kitendo hicho. Maanake ni mtu hapa mtaani kwetu na mtaa kwa kweli sasa hivi umetulia. Na tunaweza tukatoka. Na kina mama wanaweza katoka hata usiku. Lakini sasa wengi hawaamini kama ni kweli Dangote kafa. Lakini kwa sababu serikali hata asubuhi tumesikia kwenye vyombo vya habari aliyekufa ndio huyo huyo. Basi tunashukuru Mungu. Mimi nashukuru kwa sababu nini? Ni afadhali mtu mmoja aondoke, watu milioni au watu 50 waishi kwa amani kwenye eneo lao, kuliko kila mtu anatoka na kero anaogopa, na watoto wanaogopa.
Aliwatesa kwa kiasi gani katika mtaa huu na mlipokeaje jana? Wewe kwa mara kwanza umesikia taarifa zake, kwanza ulisikiaje?
Kwanza mwanzoni tulikuwa tuna taarifa za huyu mtu. Huyu baada ya kutoka, anasikia alikuwa amefungwa huko. Baada ya kutoka tu tukasikia matendo alianza kutokea kwa hapa. Likatokea lingine pale juu pale, na huyo ni ndugu yake kama alivyoeleza yule mzee pale. Tukasikia ndio yeye. Likaja tena lingine ndio yeye. Kwa hivyo sasa ikabidi tuanze kujihami. Manake mtu anapita muda ambao wewe huwezi kujua kwamba ni muda gani. Lakini tunavyojua ni watu wanne walivyoondoka kwa ajili yake. Na hata hivyo kupatikana, tunamshukuru Mungu. Kwa kweli naungana na mtaa tunashukuru. Maana ni mtu alikuwa ni kero na kila mtu alikuwa anatembea na moyo huko mkononi mwake. Hujui saa unaopita hii barabara utakutana naye au hamna. Lakini sasa hivi tunaweza tukapita.
Nyinyi ni watu wa mtaa huu. Je, mliyaona makuzi yake kuanzia mdogo, alikuwa ni mtoto wa namna gani?
Sisi kwenye makuzi kwa kweli hatukuona, isipokuwa tu ni kwamba sisi tulianza kumfahamu, nilianza kumfahamu tangu alipotoka ndani. Nikasikia Dangote Dangote. Hilo jina lilikuwa alipo kwenye mtaa. Baada ya kutoka jela ndio matendo yakaanza kuendelea. Akikamata tu unakasimu kama hapa umekwenda. Ama kisu afadhali hata kunyang'anye basi hata kuachie uhai. Na kama huyu hapa alikuwa hapa barazani hapa anaangalia mambo yake amekwenda kwa ajili ya simu. Kwa hivyo kwa kweli tunaomba ulinzi tuongezwe.
Ni nani wa kulaumiwa juu ya maisha ya mwisho wa Dangote?
Wa kulaumiwa kwa sababu sisi ni majirani. Pia sisi tunaweza kupewa lawama kwa wengi, kwa sababu kama mtu alikuwa anajua kwamba matendo yake ndio hayo alafu akakaa kimya, matokeo yao ndio hiyo, watu walinyanyasika na kuteseka, na matokeo hayo ndio yaliyotokea hayo sasa ambaye ya mauaji. Kama kuna mtu alikuwa anajua mambo kama yakakaa kimya, mficha uchi hazai.
Kwa upande wa wazazi?
Kwa upande wa wazazi mimi siwezi kuwafahamu vizuri, sababu ni majirani tu, lakini siwezi kuwafahamu vizuri.
Jinsi walivyomlea, unahisi
Ni kama wenzangu wanavyoeleza sasa, mlea mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Unadhani kina Dangote wameshaisha mjini hapa?
Kwa kina Dangote bado wapo wengi tu, wala sio eneo hili tu, huenda hata maeneo mengine labda atakuwepo, lakini kwa sababu ya fundisho hili nadhani wanaweza kujirekebisha kwa wengine ambao wana tabia kama hii.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.